Kuna jambo moja tumeona tulitolea ufafanuzi leo. Kuna clip moja inazunguka ikieleza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa agizo la kuachiwa huru kwa wafungwa wa kisiasa 23. Tunataka kusema kwamba taarifa hiyo sio ya ukweli. Mheshimiwa Rais hajazungumza kitu chochote kuhusiana na wafungwa wa kisiasa. Lakini pili, itambulike kwamba nchi yetu haina wafungwa wa kisiasa. Jambo la tatu, klipu ile inaeleza kwamba Mheshimiwa Rais amemwagiza mwanasheria mkuu wa serikali awaachie hao wafungwa 23 ambao hawapo. Sasa Mheshimiwa Rais haingilii uhuru wa mahakama, na hizi ni shughuli za kimahakama zinafanywa na mahakama. Lakini la tatu pia, mwanasheria mkuu wa serikali haendeshi masuala kama hayo mahakamani kwa mujibu wa sheria zetu na taratibu zetu. Kwa hivyo kupitia nyie waandishi wa habari, tungependa Watanzania wapuuze taarifa hizo, hazina ukweli wowote. Hiki chombo cha habari cha nchi jirani nisingependa kukitaja, lakini tunaamini kwamba watazingatia weledi wao, wataomba radhi na watafuta hiyo taarifa yao ambayo wameieneza kwenye mitandao na kwenye chombo chao cha habari. Tayari serikali imeanza kuchukua hatua. Ofisi yetu ya ubalozi Nairobi inachukua hatua kufuatilia kwa nini chombo hiki kimepotosha kwa kiasi hicho, lakini muhimu zaidi tunataka kuwasisitiza kwamba nchi yetu ina utaratibu. Mheshimiwa Rais kwa namna yoyote ile hawezi kuingilia shughuli za mahakama, na nchi yetu haina wafungwa wa kisiasa. Kama kuna watu walikuwa na shauri lao la makosa ya kijinai, basi ni kosa la kijinai na linafanyiwa kazi kama kosa la kijinai. Hatuna mfungwa yeyote wa kisiasa. Na la tatu, tungependa kusisitiza vyombo vya habari, tunaomba sana kwenye kutoa taarifa za serikali, tujitahidi kuzingatia taaluma yetu, tufanye kazi kwa weledi. Si vizuri ukaichukua taarifa ukaitengeneza na kuiongezea mambo yako ambayo hayahusiani na uhalisia wa taarifa yenyewe. Na hili ndio kubwa hasa ningependa nyewe waandishi wa habari muwafikishie Watanzania na muwaeleze kwamba taarifa ile ni ya uongo, ipuuzwe, na sie serikali tunaendelea kuchukua hatua zingine.
And back to some regional news now. Tanzania's President Samia Suluhu Hassan on Wednesday evening ordered the release of 23 political prisoners who were detained for, among other reasons, criticizing the 2020 general election in the country. President Suluhu directed the country's attorney general to withdraw the cases against the 23 with immediate effect. Suluhu's move comes 2 days after civil society groups under the umbrella of African Civil Society Actors held a press conference in Nairobi Tuesday, where they called for the release of activists and journalists who were detained unlawfully by the previous regime.